Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania Jaji Frederick Werema amewataka wanasheria nchini kufanya mapitio ya mikataba mbalimbali wanaosaini ili kuilinda hadhi ya wanasheria, haswa katika kusaini mikataba ya uwekezaji kwa kuzingatia taaluma ya sheria. Jaji Werema ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na mawakili wa serikali wanaosaini mikataba ya kibiashara baina ya wawekezaji na serikali na kutaja swala la kukiukwa kwa uweledi kama chanzo cha kuingiza nchi kwenye mikataba mibovu.
Nachowaambia mawakili ni kwamba kuna lugha, unajua sisi tunatumia sana Kiswahili. Kwenye meza pale kuna Kiingereza. Sasa lazima pia ujifunze kusikiliza lugha ya mwenzako. Kuna tonation zile, kama hata Kiswahili mtu akizungumza unasikia amesemaje huyu. Ukienda Kariakoo pale Kiswahili chake ni tofauti na Kiswahili cha Shinyanga. Ukienda London, Kiingereza kile cha London ni tofauti na Kiingereza cha Scotland. Kwa hiyo nasema kujifunza lugha sio kitu kibaya. Kwa sababu mikataba kazi yake ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata faida na pia kila mtu achukue ile hasara au risks ambazo anastahili kuzichukua.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaofanya kazi zao katika eneo la Masaki, maeneo yanayozunguka hoteli ya kitalii ya Sea Cliff, wameeleza kukerwa na kuwepo kwa eneo bovu kwenye sehemu ya barabara katika eneo hilo ambalo bado limezidi kuwa baya. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa athari mbalimbali zimekuwa zikiwakumba kama vile kuharibika kwa vyombo vya usafiri, huku manispaa ya Kinondoni ikishindwa kabisa kutoa suluhisho la kudumu la tatizo hilo.
Mimi niko hapa karibu miaka 10. Mwanzo nilikuwa najua maji yalikuwa na meki kwa nyumba hii hapa. Yanakaa hapa ndani. Alafu naisitia yenyewe chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Ilikuwa maji barabarani yanakuja kidogo sana. Lakini sasa hivi pale itokea hii nyumba imejengwa hapa, maji sasa tena hama ana hii nyumba naona hawajaweka miundombinu mizuri ya kutolea maji. Kwamba wataweka vipi maji yataenda vipi. Maji yote yatakuja yanajaa hapa.
Sisi kama sisi wakazi wa hapa tuliwafahamisha, tukawaambia kuwa hapa solution ya hapa, yani source hapa, tatizo la hapa inabidi tengenezwe nini mifereji ile. Na hapa tulipo na baharini ni pua na mdomo, sio mbali. Na sio kama viongozi walioni, wanaliona, wanapita hapa wanaliona, lakini hawalifanyii kazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kanda ya Mashariki imewataka wafanyabiashara wote wa mabasi ya abiria yanayofanya kazi kuanzia eneo la Ubungo Maziwa kuyarudisha mabasi yaliyopangwa kutoa huduma kwenye eneo hilo ili kutoa huduma ya usafiri kwa abiria wanaoshuka kwenye treni. Hatua hiyo imetangazwa na SUMATRA kanda ya Mashariki kutokana na kuanza rasmi kwa huduma ya usafiri wa treni jijini Dar es Salaam leo mara baada ya kukamilika kwa ukarabati wa muda wa treni.
Kuna ruti ambazo tuliziweka kuanzia Ubungo Maziwa kwenda maeneo mbalimbali ya mji, hasa maeneo mawili kutokana pale treni ilikuwa inaishia. Tuliweka ruti mbili. Ruti ya kwanza ilikuwa ni kuanzia Ubungo Maziwa kwenda Mbezi ya Kimara. Ruti ya pili tukaweka ni ile ya kuanzia Ubungo Maziwa kwenda Tegeta mpaka kwenda Tegeta na Makawe na maeneo mengine ya Bunju, kusaidia kwa sababu pale treni inapoishia abiria wengi ni wa njia hizo hizo mbili. Ndio maana tukaweka hizo ruti mbili pale. Na bado milango iko wazi, tunaendelea kuzisajili kwa sababu hii ruti ya Mbezi tumeisogeza pia. Sasa hivi tunasajili kuanzia pale Ubungo Maziwa mpaka Kibamba ili saidie zaidi watu wa kwenda Kibamba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv na ile ya kurasa@eatv.tv. Hivyo tutafurahi sana kupata maoni yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.